Diamond Platnumz ameambulia kichapo kizito kweli kweli cha maneno yeye pamoja na Zuchu, hapa tuseme hivyo ama ni Diamond Platnumz peke yake? Na hiyo yote ni kutokana na habari ambayo ina trendi sana kwa sasa tangu juzi jana. Bana, habari ya kumuhusu Davido kuchukua jiko lake ama kufunga ndoa na mrembo wake Chioma ambaye amekaa naye kwa muda mrefu kweli kweli. Unakumbuka hata waliweza kumpoteza mtoto wao wa kwanza, lakini baadaye wakapata baraka ya kupata mapacha. Kwa kipindi chote hiko Chioma alikuwa anakiyavumilia mambo mengi sana, yani ups and down nyingi sana, lakini pia kushuhudia Davido akiwa anatoka na wanawake wengine, lakini bado Chioma aliendelea kuvumilia. Leo hii amepewa heshima ya kumuoa, I mean ya kuolewa na huyo Davido. Ilifikia stage mpaka Davido mwenyewe akatoa machozi bana, pale alipokuwa akiomba kukabidhiwa mke ama alipo sasa kabidhiwa mke wake Chioma. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa watu wanataka Diamond Platnumz na yeye aweze kusema jambo ama afanye jambo kwa Zuchu kama ilivyo kwa Davido, kwa sababu ukubwa wa Davido kule Nigeria, alafu ukija kumtazama vile vile na Diamond Platnumz, lakini pia ukijaribu kutazama historia ya mahusiano ya Davido mpaka leo hii kuja kumuoa Chioma, na ukija kutazama bana, mambo mengi sana anayoyafanyaga Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake yaliyopita na ya sasa, unaweza kuona kwamba ni kama watu wengi sana wanatamani Diamond Platnumz aweze kuwa na Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye amekuwa mvumilivu kweli kweli mpaka kuitwa king'ang'a. Bana, mpaka kuitwa king'ang'a na watu wengi ikiwemo Mange Kimambi, kuonekana kwamba Zuchu ni mtu ambaye anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz licha ya matukio mengi kupigwa hapo. Zuchu anakasirika, anafanya vurugu, anavunja vitu na hasira kali, lakini baadaye akiombwa msamaha tu analainika, anarudi tena kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wanamwambia kwa nini basi Diamond Platnumz usijione kama wewe ndo Davido alafu Chioma awe kama Zuchu, kwa sababu watu wanasema Chioma kweli umeupiga mwingi, umevumilia mengi sana, kwa sababu inasemekana pia Davido tayari amesha pregnant mdada mwingine, unaelewa. Lakini sasa ndo hivyo sasa, mapenzi hayaingiliwi, bado Chioma ameganda pale pale mpaka leo hii ameweza kufanywa mke. Sasa bana, Diamond Platnumz amejikuta kila kipovu kizito, na Diamond hajaongea ama hajaweka comment yoyote ile kusema kwamba kumpongeza msanii mwenzake wa Nigeria bana katika kufunga ndoa na bebi wake Chioma nini nini, amenyamaza kimya kabisa. Sasa vurugu imetokea mara baada ya Diamond Platnumz kushare posti zake mpya ama kushare picha zake mpya ambazo zimepostiwa kwenye peji ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye Platnumz Gallery imeweza kupostiwa hizo picha mpya kabisa za Diamond Platnumz. Ndipo watu walipoanza kuwaka bana, walipoanza kuwaka na kumwambia kazi ni kupiga picha tu, kuoa uoi. Sasa watu wanasemaje jamani, mbona sasa mmeanza kumwataki Diamond Platnumz? Kila kitu na majira yake, na uwezi jua pengine Diamond Platnumz kuna vitu bado anaendelea kuvisoma kwa Zuchu, pengine Davido ameshamaliza kuyasoma mambo mengi sana kutoka kwa Chioma, ndo maana amemfanya kuwa mke bana. Lakini watu wengi sana unajua ni kama watamlaani sana Diamond Platnumz asipomuoa Zuchu, kwa sababu moja kati ya wanawake ambao kwa kweli kabisa wameyavumilia mengi, lakini pia hakujirahisisha kabisa. Juzi kati tu hapa Zuchu alisema kwamba ndoa ni mpaka mimi uniweke ndani, I mean kukupatia mtoto ni mpaka wewe uniweke ndani, lakini anatamani sana kuzaa na Diamond ila hataki kujirahisisha kivyo. Lakini wanawake wangapi wamepita hapo na tayari sasa hivi Diamond Platnumz amezaa nao bana, na bila kufunga nao ndoa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ifike mahala basi bana, uache basi haya mambo. Kwa pengine Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakisoma kule kwamba okay, ndoa ya Davido imekuwa hivi, sasa mimi nitakuja kufanya hiki. Pengine ndoa ya Diamond na Zuchu inaweza ikawa bonge la ndoa. Kwa hiyo pengine anatazama tu pengine Marioo akija kufunga ndoa na Paula itakuwaje, na ndoa nyingine ambazo zimepita tumepata kuzishuhudia hapa yake Elizabeth Michael na Majizo, Nandy na Billnass na watu wengine wengi wengi tu. Sasa yeye kama star mkubwa hapa Bongo anajaribu pengine kukusanya kusanya idea ili aje kufanya kitu cha maana. Sipati picha Diamond Platnumz asipomuoa Zuchu. Kwa hiyo bado watu wanaendelea kumpa moyo Zuchu, anamwambia Zuchu, si umemwona Chioma, kwa hiyo endelea kung'ang'ania hapo hapo kwa Diamond, pengine utaolewa. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz mara baada ya kuposti hizo picha zake ama mara baada ya hizo picha zake kuonekana, wengi sana wakawa wana comment, yes, wana comment kupitia hiyo page hapo. Kama huyu hapa aliandika akasema kwamba Aliandika akasema kazi kupiga picha tu, kuoa a zombi. Unaona, aliandika hivyo, yani kwamba kazi yako ni kupiga picha tu, ila kuoa hakuna kabisa. Yani hata kuoa tu kuoa, yani kumuoa Zuchu hamna. Sasa watu wengi sana walicomment pale akamwambia, we Zuchu atakuchinja. Unaona, unasema unapendelea muoe nani? Unaona, wanamuuliza sasa unapendelea Diamond Platnumz amuoe nani? Hili swali ni la maana sana. Kwamba pengine huyu ambaye mnahisi nyie ataolewa si Diamond Platnumz anayemfikiria. Kwa hiyo kukaa kwake kimya Diamond Platnumz kwa kutokufunga ndoa, pengine kuna vitu vingine ambavyo anafanya nini, anavitazama pengine kwa mrembo Zuchu ama ni nini, lakini kwa uvumilivu alioonyesha Zuchu watu wamemfananisha na msanii Chioma. Chioma amekuwa ni mkimya sana, hata kwenye mitandao sio mtu wa vurugu sana. Yani sio mtu wa vurugu kabisa, lakini pia mengi amepata kuyavumilia, leo hii amefanywa mke. Sasa je, kwa Diamond Platnumz itakuwaje? Watu wakaanza kusema sasa Diamond Platnumz tayari umeshafunguliwa njia, fanya hivyo kwa Zuchu. Yani watu wanamwambia Diamond Platnumz fanya hivyo kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu kama kuitwa king'ang'a ameshaitwa sana. Lakini pia nikiingia pale kwake Faima ambaye ni mpenzi wa Fahyvanny, kuna ujumbe ambao ameushare watu wengi sana. Watu wengi sana kupitia huo ujumbe imekuwa ni topic sasa hivi. Yani imekuwa ni topic kwake yeye, amemchukulia kama Chioma ni mvumilivu sana. Aliposhare picha ya Chioma pamoja na W then akaandika mvumilivu hula mbivu, majaribu mengi yalitokea lakini alivumilia. Kwa hiyo kwake ameliona ni kama somo fulani hivi. Lakini nyingine alikuja kuandika pia bibie Faima, na watu wengi sana wamemsema. Yani watu wengi sana wamemsema Faima kutokana na ujumbe wake, akamwambia hivi kweli hilo ndo jambo la kuliandika kwenye mitandao, mbona kama unajirahisisha fulani hivi. Ehe, lakini pia hata Esma Platnumz alikuja kuandika ujumbe, wifi mtu naye kaandika kuwa kama Chioma ni kazi rahisi sana. Je, huyo uliokuwa naye anaweza kuwa kama Davido au zaidi ya wa Davido? Wadau wanauliza eti. Kwa hiyo kuwa kama Chioma ni kuwa mvumilivu ni rahisi sana, lakini je, huyo uliyekuwa naye, yaani huyo mwanaume uliyekuwa naye anaweza kuwa kama Davido? Kukuelewa kwamba wewe uliyemvumilia ndo unampenda. Yani kukuelewa kwamba wewe ndio wife material kwa ule nivumilia, ama ndio hivyo, licha ya kumvumilia lakini bado wewe mwanaume unaenda tena kuoa watu wengine. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ame uongea pia wifi Esma. Watu wanasema Esma wewe mbona ni kama dongo kwa kaka yako Nasibu. Lakini Faima yeye aliandika Chioma amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu kiasi gani. Haya nyie mnao naniliwa na wanaume mnao naniliwa muda, mfano mzuri muupate kwa Davido. Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi anakupenda. Chioma asante sana, umeonyesha umeninyoshia masaid chiki wote. Yani kwa maana ya kwamba alichokizungumza hapa Faima ambaye ni mpenzi wa Rayvanny bana, anasema ni kama Chioma amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu. Kwa hiyo ni kwamba naye pia anatamani aendelee kung'ang'ania kwa sababu mwisho wa siku atakuja kuolewa na Fahyvanny. Yani kwamba ni kama Umasaidi chiki ndo mjione kabisa kwamba hamna maana. Msione kwamba mume wangu ama mwanaume wangu amechepuka na wewe ndo atakuja kukuoa, hapana. Mwisho wa siku atarudi tu nyumbani, bado atarudi kwangu. Kwa hiyo msijione kuwa ni mangangari, kwa sababu la sivyo basi Davido asingeweza kumuoa Chioma na mambo mengine kama hayo. Mimi sijui mtazamo wako ukoje kwenye hii story, maana imekuwa ni imeenda viral sana, iko wide sana, namna ambavyo masherehe yamefanyika, namna ambavyo hata Davido alivyomzawadia bana Chioma gari, lakini pete tu naambiwa ambayo yamevalishwa Chioma ni zaidi ya mamilioni ya pesa. Kwa ni namna gani amempa thamani Chioma ama amemheshimisha Chioma ama namna ambavyo anampenda Chioma kuliko wote ambao pengine imesemekana ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Je, unatamani Diamond Platnumz aweze kufanya kama Davido? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni